Please explain the process to get a new title deed after losing one. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, the first thing tunahitaji kujua title deed ilipotea aje. Kuna yenye maybe iliibiwa, alafu kuna ingine maybe iko kwa nyumba ni maji imepata ikaharibika, ama kuna ingine tu ili misplace. So kama ni kuibiwa iliibiwa, unahitaji first kwenda ujaze OB. Uchukue OB kwa police station. Ukichukua police station, police station wanahitaji ukue either unakumbuka the land reference number, uko na kichwa ama uko na copy of the title deed, ili utapewa OB. You get it? After umepewa the OB number yenye umesema hivyo, hiyo ina avoid that hiyo shamba kutoka ile siku umereport, maybe jamaa anaweza enda transfer ama wafanye illegality nao wacharge kwa bank. Sasa hiyo OB inasema kutoka hiyo siku we umeconfirm that imepotea. Then another thing ina depend kama ni kulose umelose. Kama tu ilikuwa kwa nyumba na ni kulose ama imepata maji mkikuwa nayo, ujue hiyo si sasa hiyo si kesi ya polisi juu sasa hapo hakuna criminality, ni nyinyi mmelose kwa nyumba na chenye unahitaji sasa hapo unahitaji barua ya chief, mwende mueleze that title deed imepotea hivi na waandikie. The second thing that unahitaji ni land search. Una land search, yeah, una confirm land search ili hii shamba yako tusikute shamba ni ya Moses Wetangula, lakini William Ruto ni yeye anakuja kusema imepotea. So tuta confirm that mwenye ameandikwa kwa shamba ni yake, ni yake na ndio ana complain. Hiyo ndio ina confirm the legal ownership, na hiyo ndio muhimu ya title deed. So sasa pale land search itatuambia after tumepata sasa tuko na land search, the next thing tunahitaji, unahitaji kuandika affidavit ya uexplainie vyenye ilipotea. So kama ni kupotea ilipotea kwa nyumba utaeleza. Kama pia ni kuibiwa imeibiwa, pale OB namba yako ina support juu pale ushaeleza, but unahitaji kuandikia registrar uconfirm. Na pia ina depend bei ya shamba na kwenye pia iko located. So kama ni pale kwa ushago na maybe watu maybe hawajui kuandika, ile barua ya chief atakuwa ameinclude maneno yenye umemwambia na shamba vyenye imepotea. So pale affidavit yako imewekwa pale. Lakini kama ni parcels maybe ni hizi certificate of lease na maybe shamba ni ya 50 million, hiyo utahitaji uende kwa wakili uswear affidavit ili hiyo affidavit ikuwe commissioned and certified ili ikubalike. Then through that the next thing tunafanya tu sasa tuko na barua ya chief stroke the OB number, alafu tuko na affidavit yako umeconfirm vyenye shamba ilipotea, tuko na the copy of the title deed, the copy of the title deed, na pia kama hakuna copy pale the land reference number pia ina serve hapo because tushafanya search hiyo shamba, tuko na the land search, so hizo zina concur. Kama hauna copy of the title deed, at least kuwa unajua the land reference number. Kama una the land reference number pia kuwa nini, land search ni muhimu. Sasa tukiwa na land search, tutaenda pale in the local newspapers to publish at least gazeti mbili. So gazeti mbili hiyo ni kuambia public hii title deed imepotea, na kama kunaye anapingana maybe ilikuwa yake haikuwa mzee fulani ajitokeze. So sasa tutaenda kwa registrar na hizo documents ya zile gazeti ikitolewa tunatoa copy. So tunaenda tunaambia registrar tusha serve the public sasa ili atuandikie notice. Akituandikia notice yake, notice ndio tunapeleka in the Kenyan Gazette. Kwa Kenyan Gazette itawekwa for 60 days. Tukitegea 60 days hapa wakati order ya kulipa pale kwa pale kwa kwa pale ya, ya pale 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 kwa gazettement ya Kenyan Gazette order inakuanga inaitangwa order 30 30 80 30 80. Then pale kwa registrar ili approve notice tunahitaji kuwa tumejaza form inaitwa land reference form number 12. Hiyo form number 12 inasaidianga in replacement ya title deed ama certificate of lease in case of destruction ama maybe inconsistency ama maybe imepotea. Hizo zote zina serve. Tukiwa na hizo form zote, sasa land registrar pale ndio ata serve notice 60 days. Kama hakuna mtu ata object after 60 days, registrar ata Order utolewe a duplicate ya the original copy of title deed. Na sasa juu ni kupotea ilikuwa imepotea, itatokea na nini? Lazima itatokea na land reference number, lakini juu ni document mpya, lazima serial number zibadilike. Ile serial number initially haiwezi tokea juu pale kwa green card wamedocument that serial number fulani hiyo ndio ilipotea, na sasa huwezi tolewa ile ile, lazima serial number ibadilike ili tuseme sasa hii bado ni ile copy, ni duplicate ya ile original, ili wapate those documentation. Hiyo pia inasaidia ili kusikuwe na allowance that mtu anaweza tu enda tu kureport ati title deed imepotea na itokee. Lazima hizo process zote zifuatiliwe. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Pale pata namba yangu, wasiliana na mimi kama unataka kufanyiwa land inheritance, hiyo ni succession. Kama unataka land transfer, land subdivision, land subdivision ni shamba yako igawe iwekwe beacons. Pia unanunua shamba unataka conduct your land search anywhere around Kenya. Pia unataka ushanunua shamba yako unataka beacons yafahamiwe kama zimefika hiyo salama. Kama unataka beacon certificate kuconfirm that process zote za survey zimefanywa. Pia kama unataka kuguidiwa kudraft a legit sales agreement, pata namba yangu, wasiliana na mimi. Pia kama shamba yenyu maybe hujui kwenye ilifika, mzee alifanya hivi, hiyo inaitwa land law consultation, hiyo inalipisha 500 kunipigia simu. Alafu kama unataka gazettement ama kuapply caution hizo zote, na pia kama unataka surveyors report ya kwenda peleka pale kotini, pata namba yangu, wasiliana na mimi. Tukumbuke tuko Financial Literacy Class 101. Haja yangu natumia expertise zangu za survey upate value ya pesa zako. So ndio maana kama unataka advice ya financial literacy, ujue lazima hii shamba tukipata lazima tu develop. Kama unataka money market fund, unataka kuexplain your process yote ya loan, pia unahitaji kuambiwa maybe biashara zenye unaweza fanya uomoke. Pale kwa YouTube nimeeleza 15 to 18 minutes video yenye pia nakwambia venye unaweza nunua shamba bila kuskamiwa. Hizo process zote nimeeleza. Pia land inheritance nimeeleza pale YouTube. Najua unashangaa nitapata hii YouTube aje? Kama uko kwa TikTok, unaona hapo uso yangu, click uso yangu, ukienda ukiscroll in my bio utapata namba yangu, chini utapata ka YouTube button. Click your YouTube button ikupeleke direct in my YouTube channel. Pia kama uko una watch from other platforms, unahitaji tu kwenda kwa YouTube search browser, utype hizi jina nne zote, usiweke space, utype kama jina moja, @FinancialLiteracyClass101. Haja hii Financial Literacy Class 101 ni tunikupe financial advice ili ukuwe financial educated, ili hoping that one day utakuwa financially successful upon attaining financial freedom. Najua unashangaa financial freedom ni nini? Financial freedom ni hii wakati that huhitaji kuamka kwenda kutafuta pesa ili kusurvive. So kama mwezi yako una survive na 100K, usha set hapo mabiashara zenye zinakupea hiyo 100K, so si lazima kila siku uamke uende kazini. Pia kama uko Gulf, nimekueleza strategies zenye unaweza invest money market fund, usave 5K per month, then in the next 5-10 years utakuwa hauhitaji kuamka kufanya vitu zako. Pia nimeeleza vitu kama treasury bill, treasury bond. Enda pale kwa YouTube utapata video. I have over 630 videos, road to 4K subscribers, and we are in a blue theme. Asanti, Njogu Surveyor, a surveyor and a financial consultant. Pata namba yangu, wasiliana na mimi, I'll be happy ukiwa my first client. Thank you.